Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Na pia lazima tukukumbushe jo, kuna vile the date imekaribia kabisa, Dec 16th, Rapture the Scientist Raw and Uncut 3 live at Nairobi Cinema.
Live.
Early bird tickets going for 1500 shillings only. Watu wetu jo, msitushtue moyo hivi jo, tikiti hii wiki imepita zijaenda vile tulikuwa tunataka, si ndio?
Yeah.
Yeah jo, we want this guy to move from the ghetto, you get.
Yeah, you guys, nitoke hizo maarea.
Yeah, na hatutaki asikitike.
Unajua kuchota maji na mtungi ni more fire.
You get your favorite comedian cannot be going through that. Yeah? So watu wakishindwa kwa nini tunataka early bird tickets, of course pia apart from the venue, tunaneed pia budget ya wasi wa kukuja kushoot na vitu kaa hizo. So kuna watu wataneed do before the event itself, but so ukifanya hivyo unatusupport, si ndio?
Yeah.
Yes.
Yeah, so if you are 100% sure una plan kukuja, if you can buy your ticket earlier, tutashukuru sana, si ndio?
Of course. Yeah. Yeah.
Yeah. So vile tumesema, December 16th, that's the plan, si ndio?
Mm-hmm.
Yeah, utatupata hapo ndani Rapture the Scientist Raw and Uncut 3, si ndio?
But yeah.
Lakini before tuanze show, kama kawaida lazima tuanze na the mental health ya raia isiyo ya kawaida. You guy.
Yuraya.
How are you?
Mimi niko fit kabisa.
Okay, so no complaints.
Niko fit kabisa you guys. Zi.
Okay, kwani your love life, things have changed?
Bado sijabadilika you guy, bado nazidi kutembelea sehemu za kifahari. Nazidi kukram mangoma za Mbosso. Because unajua kama uko single, lazima ujue ngoma za Mbosso you guy.
Okay.
Okay.
Mbosso,
Lazima.
Si ira tusi oje tukienda hapa kuzira ya nilipata ikisikiza quick quick quick.
Rosecoco.
Iko like mpaka sasa you guy ka unataka kutupelekea route, wacha tuulize tu Ian. Maybe Ian has mental, you guy, your mental health is okay.
You guys, it was okay, you guy. But yeah, it was okay.
It was okay.
But ime jumpstart your kiasi a few moments ago. Ni connect hizi wire juu. Unajua kuna time tume unfix hii socket, tumefix hii light yako.
Yeah.
So nikazima pale. Tuna nini tu tulikuwa na hii raya hapa. Kwa nikashika naked wire.
Yeah.
Eh?
Uchi. Ikiwa uchi wa mama.
She. Alafu najua ni uchungu wenye it's not precedented. So hii ni uchungu ina shock pia mwili. Nashangaa nini umeshika?
Ulichapwa shock?
Yeah, nimeshika hizo naked wires manze.
Nika sikufe hapa jo.
Saa shida ni naambia raya nimepigwa shock. Yaani, ulikuwa na homa?
Yeah.
Nauliza kwa nini? Ati ungekuwa na homa ingeisha.
You guy, hii ni science.
Kumbe shock ni prescription kwao.
Hii ni
Hiyo inakuwaga hivyo. Kichapo kwanza na kazuri kabisa. Kale ka post ya stima. Acha hii hao.
post ya stima, unajua kwa nini homa itaisha? Kwa sababu utakuwa umededi. Sijaisikia ati ni raha imededi na bado iko na homa.
Ati na sneeze.
Ina sneeze, acha.
You guys, hizi post za stima zinakuwaga za light, street light.
Yeah.
Si ile ya kiraya ile inaleta manini.
Hizo zote jo, you guy, hiyo voltage haikuwagi 240. Inakujaga ku drop hapa kwa mita, you guy.
You guy, mimi nishatoa.
Ile ya pale inakuwaga ni ya kukukausha.
Mimi nishatoa nayo homa mara moja. So sijui unaongelelea nini.
Yeah.
Nishatoka kejani na homa mara mingi.
Yeah.
Nikawa na I'm not wasting my resources. Naona waya zimehanga hapo hivyo, naambia raia, kaeni kando nyinyi. Hii ni dawa ya homa, kaeni kando.
Yeah, lakini unacheza.
Raia ziko, usiguse, usiguse, usiguse.
I think
Grrr, na naanguka chini hiyo ya kiraya.
You guys, yeah.
I think hiyo ndio mara moja.
But hii ni za kwa mara moja straight. You guys, lakini tukue serious. Tukue serious. Kuna raha inaweza tusikia na ifikiria unaweza cheza na 240 volts. You guys huwezi cheza na 240 volts. Because 240 volts waga serious design. Ushanotice kuna time inaweza kuguza tu kidogo vile tu Ian amesema. Because the first thing inafanyaga ikikuguza jo ni hiyo part uchoka. Kisha isho ukiona kitu, oh,
Mm.
Yeah, it's a nervy experience.
yeah. You guys think this is the reason why raya uchapwa na stima hizo dead.
Eh.
Because umechoka mpaka huwezi toka.
Mm.
Yeah, inakuwaga serious. So hii raya iache.
Eh?
Iache za ovyo. Haiwezi kuwa 240.
Ah, zi, you guy. Inamalizaga homa.
240. Hii 240 ya lights.
Hii 240 you guy inamaliza homa you guy. Kuchapa vizuri.
You guy ishanichapa mara kadhaa. You guy nishachapwa na stima mara kadhaa. Nishachapwa na hii na nishachapwa na ile ya welding.
You guys, tuko kwa podcast, tupatie experience ili happen.
Wow.
What happened?
You give us your car.
Nishachapwa na ile ya welding. Nakumbuka hiyo time si nilikuwa na Gedhambo, you guy.
Ulikuwa na do? Ulikuwa una weld?
Zi. Tulikuwa hiyo time tuko kwa magaraji huko na garage kuna na welding.
Eh.
Sasa mvua ilianza, you guy. Raya welding ikaacha staff hapo bila kuzirudisha kiraya because unafaa kurudisha. So kitu kuna ile kitu ya kuchomelea welding na kuanga na stima ile ya kushikisha. Aliacha ameangusha hapo. And then sasa kukanyesha and then maji ikaanza kuflow, you guy.
Oh.
Mimi sijui nilikuwa natoka wapi jo. Nimekuja kiraya. Nikakuja kaa nimekanyaga maji. Unajua raha yangu Gedhambo iko nyuma.
Yeah. Eh.
You guy, vile mguu ilishikana na maji.
Eh.
You can react once again.
Nilipiga nduru ingine.
Eh. Homa ikaisha.
Homa iliisha on the spot. Raha yangu najua Gedhambo ilikuwa inafaa kuruka kwa hiyo haba haikuruka, you guy.
Eh. Ikakutolea gani?
Ili disappear.
Oh.
Eh.
Ili disappear.
Oh.
Juu ilinichapa vizuri nikatetemeka. Nilitetemeka kiraya ile ya hivi body mzima.
Yeah.
Ni noma sana.
Oh, hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili?
Zi. Mara ya kwanza nilichapangwa hapa hivi kwa kidole.
Oh.
Nikiwa mtoi. Ile nilikwambia nini? Nikiwa around kitu kama nursery.
Yeah.
Na nilichapwa na hiyo nini hiyo street light. Ryan aliniambia niguze.
Street light.
Ryan aliniambia niguze. Nilikuwa mtoi.
Hiyo raha iko inataka udedi 'cause you guys unajua nashinda nikiinsist na hope hizi vitu zako jo ni jokes, you guys, 'cause ya street, you guys, si 240 inakukausha.
Ya street ni noma, you guy. Ya street tunaona ilinikausha hapa, you guy.
You guys, ikukausha hiyo
Nakuanga na alama mpaka wa leo.
Okay.
ikukupata, you guy.
You guy ilinipata.
Ya street ikikupata vizuri, you guy, ni Yesu straight straight, you guy. Kwanza wewe wange ni straight kwa mlango wa jehana, you guy, because you've not been living well, you guy. Umekuwa hapo unatry kukatia katia na ujaoa na unatafuta,
You guy, mi naye Mungu anaweza nisamehe.
yeah.
Naweza mwambia tu live. Hata unajua maisha ya Mathare. Kuna vitu zingine bana, sweep under the carpet.
Under the carpet of heaven.
Under the carpet of heaven.
Unaambia Mungu, check my current status.
Hiyo siku, you guy, unajua watu watajitetea. Hiyo siku mimi nitajitetea. Raya za ghetto haziwezi hukumiwa kama raya za ubabini. Kuna vitu zingine raya za ghetto zilifanya for survival.
Yeah. Kama kujienjoy.
Kama kujienjoy, you guy.
Okay. But hii story yako ya nini, 'cause kile naweza taka kujua, 240 volts inamaliza homa, sindio?
Yes.
So simkuwa mnawaka kwa gari kuna kitu iko inasaidia mkiwa na gedhabo.
Ilikuwa inasaidia. Ilikuwa inasaidia. Ilikuwa inasaidia.
Kwa watu wajui gedhambo, patia say gedhambo ni nani?
Gedhambo alikuwa raya fulani alikuwa ananifundisha job ya mechanic na welding nikiwa mtoi. Ile time yenye mother aliona that is the future.
Maskini wa parokia.
Yeah.
Maskini wa parokia. So wale ambao wanaweza taka kufundishwa wa plumbing, you guy, wakaenda side moja. Wajua plumbing nililenga because ya kufungua sewage, you guy.
Yeah.
Niliona hiyo na haiwezi, afadhali kufungua engine. So Gedhambo alikuwa ni ile raya ilikuwa inanifundisha.
You guy, plumbing si lazima ikuwe sewage. Inaweza kuwa tu plumbing ya hao.
Pia inaweza tumika na maji safi.
Yeah.
Tuende.
You guy, nilikuwa nimeambiwa hivyo. Nilikuwa nimeambiwa, hey, unajua hiyo kazi ni ya kufungua pipe. Nikasema, hey, sitaki hiyo ya pipe bana. So Gedhambo pia alikuwa anakaa akiwa na homa na alikuwa anamalizana na homa na shock. Ile betri ya gari, you guy.
So hii ni science mnakuwaga nayo?
Hii ni science, you guy. Hii ni science. Unajua ameshika nini moja, amekelea kwa ulimi. Unajua inakuanga na nini mbili. So hii ingine naguzisha kwa betri. Inaguza hapo. Tua! Unauliza, homa imeisha. Tusitue tena. Anaweka waya kwa ulimi, you guy.
Yeah.
Tua!
You guy, nasikia sayansi je.
You guy.
Nasikia you guy.
Gedhambo alitoa homa mara mingi sana, you guy. Ni kitu raya za garage zinajua. But betri ya gari si unajua si customer. Betri ya gari unaweza survive.
Yeah, hiyo unaweza survive.
Unaweza survive. Hata ukiweka vidole hivi.
Hey, guy.
Betri ya nini? Mimi nilikuwa na test battery nikiwa mtoi ya torch.
Nilikuwa naeka tu kidole huku.
Ah, of course hiyo ni 1.5 volts, you guy. Hiyo ingine tunabonga jua 240.
Hiyo raya mingi zilitest hiyo. Wewe hukutest hiyo ya betri hiyo?
Hiyo tulifanyaga hiyo. Hiyo ya nini? Mi ile shida nilikuwa nayo ni ya 240 volts. Yeah. Kuzile ni sana unaona Yesu. Cause me the few times ile nimechapwa ka shock je nikasikia. Hata wacha hata hiyo. Kuna kuwaga na hii ya mlango ya gari. Hii tu static. Na bado waga ina waga unasikia uko like hiyo static inaweza kuchapa mpaka unapata ile raha unataka kuniua, eh?
Ile kufungua hiyo.
Yeah, umeona ushuru haitoshi kwa nini? Yeah, unafungulia raia file inashindwa. Ni gani hizi jo? Yeah, sasa vile siku hizi tunateta juu ya ushuru. Oh, so Ian, but uko sawa?
Ah, mi niko sawa. Wacha tuendelee tuone yuko.
So on the day of the shoot, tuna shoot hii show around maybe 6:30 p.m. So Ian, make sure ukienda nyumbani cheza na bibi. Inaweza kuwa imeenda na mashini na ujui.
You got to be electric, you guy.
Wasikie you ujuagi inaitwa transformer. Unaenda pale ishindwe kutransform. Yeah, alafu wife anza kukutolea za ovyo jo.
Eh?
Iko zile za hapa sioni kama hii mapenzi itanipeleka hapa nataka kupelekwa. Yeah, so make sure man nini. But hizi vitu happen. Of course stima ikwagi a good way to go, you get. Yeah, jo, ikwagi nini. Alafu ushacheki yule.
Juu pia ulikuwa na tetni mpaka unaona Raila niambia ati
Yeah. Yeah, 'cause hapa unacheki hii ni pure metal, eh?
stand yake ni.
Alafu huku ni pure metal. Sinacheki. So alafu ira inaitwa hii ni imeacha naked wires. Unajua naked wires, wire ambazo hazijavaa nguo. Wewe unajiuliza kwa nini wire haijavaa nguo? Kwa nini watu vua nguo? There's only one reason watu vua nguo. Ni kutendeana mambo.
Kiibrania.
Yeah. So ili bidi niambie hii njo z. After you got shocked, I don't want any more shocking news, eh. So ikabidi tukabaki tumenini. But so it may happen. But sasa kaira iko sawa. Wacha tuangalie jo stories kadhaa zile zime happen. Of course one of the stories zimekuwa iki trend sana ni stories za Kenya na Haiti ama Haiti. So hii nchi inaitwa Haiti. Kwa raya za hip hop of course tunaijuanga juu ya the Fugees, eh?
Yeah.
Unajua? The Fugees, specifically two dudes, Wyclef na Pras. Kuzao wako na Haitian roots. Kusa, yeah.
KT. Na kale kadem.
So Wyclef ali run for president huko Haiti.
Brooklyn.
Alafu Pras I think alikuwa na support opponent wake. Kuzawa siwaga na zeze. Ule dem ni kababi tu fulani ka New Jersey. Nakuwa dem wa New Jersey, yeah.
Ni New Jersey. Oh.
So hao ndio wanafanya nini? But sasa raya za Kenya zimeamua, ama si raya, makara wa Kenya wameamua lazima waishie hizo sides. Lakini hata kabla tuangalie wale makara wanaishia hizo sides, mlicheki ile statement ya head of public service anaitwa Felix Koskei. Alisema that the Kenya Kwanza government under the leadership of William Samoei Ruto will not tolerate corruption from the police. Yeah, Ian, chukua hiyo story.
Sijui ni anatekaje hii kitu inaitwa corruption, because it's the order of the day.
Yeah.
Ishakuwa part of the economy. Employs, fires people.
Yeah.
Yeah. Nasend watu kwa baba, gives guys promotions. So it's deeply rooted in this Kenyan, so, nini, Kenyan economy. So hiyo ache tu za ovyo tu.
Yeah.
Kuna vitu zingine anaweza sema na unaweza paza sauti ukisema, lakini corruption. Juu hata yeye maybe there was a bit of corruption to get your post.
Yeah.
As in,
I can't see corruption, at least tribalism. And tribalism is corruption in its own way.
yeah, it's own way.
Yeah. So alisema hivyo. So of course hizi raya si tumezizoea, inakuwaga serious design. Chiki majuzi tulikuwa na Amandip. Amandip alikuwa anasema kuna karao ashaimsaidia, alafu akuitisha kitu, alafu karao yuko so bwana, sijakuitisha chochote, tunataka ujue si polisi wote ni wabaya. Hii raya iko inaitisha kitu, unajua hivyo?
Yeah, alikuwa na mguilt trip.
Iko inataka like, pole jo, asante. Yeah, alikuwa na guilt trip jo. Akabala jo Amandip jo ni mumu ule ni yeah.
Wewe zamani is deep pocket.
Alafu alipata pia Amandip is a Kenyan. You guys, it's like Raili mlenga iliingia tu kwa ndai na ikajipea shughuli. So you get history ya corruption unaonaje?
Oh. Hiyo ni direct attack to the Kenya police, you guy.
Yeah.
Karao wakisikia hivyo wanajuanga hiyo ni direct attack.
Because unajua karao ni raya iko na gun na haina do. Unajua ndio kitu wagena wa umma. Raya iko na gun na haina do.
Yeah.
So wanakulanga moto sana na hiyo story.
Yeah, 'cause gani za kuletea wealth haraka haraka.
Ndio maana wanaangalia madingo. Sasa wanafikiria tipu ndugu yako ntoka tunataka kutisha naye wa Kenya. Unajua yako na G3.
Eh.
Alafu dingo na yako na utumie yako kuta. Mbona unaleta beef? But makarao I think like every gava imeingia wameanza kudeal na makarao.
Eh.
Wakitaja corruption wanaanzaga na makarao.
Yeah.
So makarao wamekuwa kwa hii story for long. Nakumbuka mpaka time ya Kibaki vile tu aliingia 2002, watu wa kwanza walikuwa makarao. Corruption.
Yeah, nakumbuka hizo siku jo. Walikuwa na hepa.
So kuna maofisa sahii wenye wanamsikiza na walikuwa time ya Obako. So wanamsikiza, huyu jamaa anajaribu kusema nini? Anakumbuka ile time Kibaki aliingia hapa hata tulikuwa tuwezi kutembea. Wanataka kumaliza corruption. Si bado iko.
Eh.
Unajua wame come through vitu mob. Hii huyu jamaa ni vitisho. Hii yake ni vitisho lakini
'Cause time ya nani ilikuwa serious, ndio?
ya time ya Obako ilikuwa imefika mpaka mahali raya zikaambiwa ukiitishwa pesa na ofisa, arrest the cop.
Yeah, jo. Arrest the cop. Yeah. Yeah, najua hizo siku ilikuwa mtoi jo. Footage na makarao akitoka mbio jo.
Eh. Eh.
Yeah, citizens arrest.
Yeah.
Yuka inchi imebadilika.
You guy, kuna
Raya zilikuwa zinajichocha, inchi imebadilika. Moi ametoka.
Mm. Eh.
Yeah.
You guy, kuna karao Jogoo Road alitoka teke mbaya, alikuwa anachukua do kwa matri. Sasa unajua hiyo time walikuwa wanachukulia pale kwa dere.
Yeah.
So kuna raya moja, hey, ni nini hiyo unapeana hapo wewe? Immediately raya zikaanza kutoka kwa dinga, hatutakubali corruption.
Yeah.
Karao, hey, mnataka mna hiyo time ilikuwa serious design.
Yeah, nakumbuka.
Makarao walikuwa wanaogopa raia kabisa. So kama hiyo time bado corruption iliendelea.
Yeah.
Sasa hii na ika survive.
Na ika survive.
Hii threat ya raia unaona itatisha haiwezi.
But hiyo time unajua mimi ningekuwa vile Gachagua upenda kuwekelea ira inaitwa Raila noma, ningeekelea Raila noma.
Mm. Mm.
'Cause hiyo time, ile time tulikuwa tuna arrest makarao, ilikuwa ile time Kenya nini NAK ilikuwa imeingia. Na NAK ikiingia kuna vile nani anaitwa Kibaki, Raila wote walikuwa like on the same page. So jua, so time wasa kunajua Kenya imechange.
Mm. Yeah.
Yeah, there is no corruption nini.
Mm.
Of course vile hizi raia zilianza kupigana, makarao akapata chance ya kuendeleza corruption.
Yeah. Ya kureopen.
Yeah. Yeah, waka reopen corruption.
Yeah.
But hizo siku nakumbukaga jo.
Mm.
Unajua karao jo. Alafu unajua kitu wagafani nao nikakinuka inabidingi kofia itolewe, alafu sasa akimbiagi kaiko kwa kichwa jo. Inakuwa hiyo time.
Nakumbuka nini kwa chief, because kwa chief unakuwaga na ma-AP.
Yeah.
As in hata si kwa chief, police station zote na nini zote zile kwa sign imeandikwa this is a no corruption zone, zote za makarao.
Yeah.
Mm.
So makarao walikuwa wanaogopa kuitisha raia ongo. Walikuwa ukiingia hapo wanaanza story mingi. Unajua kuna watu wanakuja hapa hata na 1000 mimi nakataa. Nione kama utatoa do.
Ah.
Because walikuwa wanaogopa sababu raia, unajua raia mob za ghetto zimesota.
Eh.
Yeah.
Na once gava imesema arrest the police officer, makarao wanaingiza uoga kabisa.
Yeah.
Wanaingiza uoga kabisa.
Mm.
Because utapata kuna madingo wale wana attack makarao.
Yeah.
Mm.
Wana take advantage.
Jota, the proposed uniforms, sijui kama iko in effect, inafaa kuwa na jina hata ya karao. Mm. Ni jina? Yeah, ni jina. Unajua saa hii kucram number.
Yeah, oh.
Mm. Cram number ni ngumu. So saa hii ni kanamba na jina.
Walikuwa wamezusha mbaya.
But saa shida ni hiyo ikitengenezwa hiyo uniform kutakuwa na corruption hapo ndani.
Jina.
Mm.
Alafu shasikiaga vile musema hiyo, mi nikitengeza uniform hizi raya pockets zitakuwa, lakini ni fashion. Hazina place ya kuweka do.
Ama ni za coins.
Yeah.
Unajua kuna
Wanalia sana hiyo story ya majina.
Mm.
Wanalia wanakaa mawaiter. Sasa tofauti ya ofisa na waiter itakuwa gani? Unaingia kwa bar, unapata mtu anaitwa tennis. Na wewe pia unaitwa tennis.
Unafaa uhudumu.
Yeah.
Sasa unaenda kukamata mtu hata anafikiria wewe ni waiter.
Yeah.
Na lazima uhudumie.
Unajua inakamna kajina hapa.
Eh.
Inakamna kajina hapa kiraya.
Eh.
So kama yako ni Mwafu umeingia nao kiraya. So unajua hiyo ni riski sana kwa makarao. Juu unapata kuna madingo utishia makarao.
Yeah.
Wale wa, wewe tushakujua. Tushakujua. Si wewe unaitwa Andrew? Unajua karao wanaogopa because inampeana.
Yeah.
Wanaweza jua mpaka wife, watoi, mother na kila kitu.
Hey, itakuwa serious, itakuwa serious. But sasa hiyo ni hapa Kenya. Of course hizi ni vitisho tu, hatuoni corruption ya makara wa Kenya itaisha. Wacha tu tuseme hii hapo tuna waste time. But sasa wacha tubonge juu wale wanaenda masaid za Haiti. So Ian, Haiti unaonaje? Ungekuwa karao, do you want to go there?
You guy hapana.
Kwa nini?
You guy nakuwa hater you guy. Jo, there are things unajua kama angekuwa naenda kupatrol other countries zenye ziko kwa that time zone.
Yeah.
At least ungesema kama ukarau ikakushinda huko unaweza tafuta other ways unaweza survive. But ile ni country yenye ni poverty stricken, disaster stricken, na sahi hata streets ziko stricken you guy.
Yeah. Yeah.
So we kuenda huko I don't think survival yako huko, afadhali hata utumwe hapa Kapedo ama hapa Garissa. Afadhali upambane na wasee wenye unajua vile wako na nini.
Yeah, you got Garissa ni serious, you guy.
I know, I'm just saying hapo unajua the enemy na unajua the language na how they operate.
Yeah.
You can even talk to locals, useme like watu walikuja wapi, wanarekrutiana wapi, at least you have an idea, unaget.
Yeah.
Lakini pale juu everything ni new kwako juu. It's new.
Yeah, language.
If kama hizi raya saa hii zinaweza pelekwa huko, zikae huko like 2 years, na bado 2 years ni kidogo, ndio wajue like first of all wanafaa trainiwe na language, wanafaa ende huko ile assimilation, wapige raundi, wajue mtaa fiti.
Yeah. Yeah, piga raundi. Yeah, 'cause lazima ujue zile kona.
Unajua makarao weza kupolice vizuri huku because they grew up here, they understand the constitution na nini. Lakini pale nasikia hata hakuna constitution.
Yeah.
Si wametoka kuoverthrow raya jo.
Yeah, Rapture, you know, makes sense.
Yeah.
Vile mnafika hupo kuna kwa raha ya makarao zile zina reason ka Rapture. Kwa sasa madhara ya Haiti ni wa, so lazima mjue madhara ya Haiti, 'cause madhara ya Haiti katawanukia.
Yeah. Yeah.
Kileleshwa na Karen ya Haiti akatawanukia.
Ndio.
So lazima mjue hiyo tofauti.
Nini lazima ujue nini na drive crime ya hii place. Juu Rapture nini na drive crime ya Githare.
Si unajua sasa hapo wakifika Haiti, soja makarao ni watu wa kurizo na haraka. Wataambiwa na ule komanda. Sasa tunakaribia Port-au-Prince, Port-au-Prince. Unajua lazima wapatiwe hiyo warning. Sasa hapo ndio karao anapata the first signal. Unajua ukienda pande ya port huko ni ghetto. Pande ya Prince inaonekana huko ni mahali matajiri wanaishi.
Wafalme.
Tukifika huko Port-au-Prince, mniweke tu pande ya Prince. Mambo ya
Mambo ya port.
Because unajua ule mdosi wao anawaambianga we are going town, Port-au-Prince, Port-au-Prince. Unajua ni kama stage. Unajua ni kama stage wanaambiwa washuke.
Unadondoka.
Zile raia za kawaida zina weka mi Prince, weka mi Prince. Zile raia zimezoea kudili na magondi wa D. Niangushe port. Watu maskini ndio wanakuwa na pesa.
Juu unajua hata nini makara wa Kenya they have it easy. Cause naonanga sisi upita pale Parklands Police. Kuna ka stage hapo. Unajua hutoka alafu anasimamisha tu mati yote wanapata lift ya tao.
Yeah.
Yuko Port-au-Prince.
Hawezi toa hizo za
Yeah, alafu unajua wakipatrol kama tao maybe busy, hakuna nothing much going on. Wauteremka nini Grogan wanachapa githeri nini wana alafu wanarudi job. Una understand?
Yeah.
Kanenge kakushika Haiti.
Yeah. Lazima uende uzoe dishi ya huko.
Exactly, you don't even know what they eat.
Dishi ya huko hata sijui ni gani.
Yeah.
But since ni JA, wacha niseme since ni island, food ya hizo island mob inakuanga fish. So tuseme
Wakale na fish you get.
Hawapelekani?
Si raya za fish. Fish waga ni sisi.
Ni raya fish it.
Hakuna fish kwa in the huko juu you get. Hakunaga fish huko juu.
Juu Jamaica najua ni fish.
Ni sisi.
Staple food yao.
Na sugar cane.
Na uto tu island twingine tuko hapo Trinidad pia ni fish because ni tu island. So itabidi wamezoea fish.
Hey, pale itakuwa ni ya gwanta ya jo. But unajuaga shida ya job ya ukarao ni hakunaga choice. Yeah. Unajua hivyo?
Ya, ni utumishi.
Yeah, ni utumishi kwa wote. Alafu vile pia uanza juu ni raya fulani. Yani kuna kitu moja ile nani alisemaga, anaitwa Zack. Zack alikuwa anasema tika wewe ni Masai ni una marika, unafaa kumake sure dem yako ni kakiatu fulani, si ndio? The same thing I think ni wewe ni karao. Na mnaishi kwa camp ya makarao, unafaa kumake sure jo wife wako ni kiatu. Yeah, vile msemanga kiatu Pro Max. Cause wife akikuwa ni kitu, kale ka commander ndio katakurusha jo hiyo Port-au-Prince jo. Utajipata jo uko kwa list ya Haiti. Cause hii raya ime Yeah.
Sema the heri nome.
Hii raya jo ina plan ya wife wako jo.
Alafu upate jo umeoa juzi hata hamjamaliza 2 weeks.
Kidaudi.
Umetoka wedding and then unaitwa kwa ofisi. Coach, kucha. Acha sasa wewe ndio ule ofisa ambaye tunaamini. Itabidi sasa uanguke pande ile. Unajaribu, kuru sasa hata sijamaliza hata mwezi kutoka nioe. Bosi Charlie, bibi tutashughulikia. Kwani mtu akioa kuna kazi nyingine si ni kushughulikia? You guy.
Ati pande ile. Akwambia ni kama ni hapa.
Yeah. Na hiyo ukifika, try kuimagine ukifika Port-au-Prince you guy. So unajua itabidi uko ukimdungia simu, yeah? Yeah, jo, lazima ukuwe rada jo.
Hiyo lazima.
Yeah.
Hiyo lazima.
Alafu nini makara okay. I'm just curious jo. Juu unapata pale kama saa hii daylight saving. I'm sure Haiti ina experience pia nini hizi daylight saving. So the days are longer ama.
Oh, wewe unabonga juu ya kama Haiti iko na seasons. Oh, yeah, most probably iko na seasons. Wacha nione ka Haiti iko na seasons jo.
Juu kama iko na daylight saving jo. Unajua karao amezoea kuamka sijui saa ngapi. 6 hivi. Eh?
How many seasons does Haiti have? Haiti iko na 2 rainy seasons. One ni from April to June, na ingine ni from October to November. But what are the two seasons in Haiti? So hakuna, inakaa hawana nini, wako tu na wet and dry.
Hiyo ni kama Kenya.
Hawana hizo makina masama, hawana hizo nini.
Oh, okay. Jo, you're confused you guy.
Yeah.
4 a.m. jo inamtandika you guy. Unajua lazima.
Itakuwa confusing. Lakini you guy, kabla wazoe pia time zone. Unajua Haiti iko ni time zone ya New York, eh? Wako 7 hours nyuma. Kabla karawa Kenya nyite hiyo rada.
Itakuwa ni blunder, itakuwa ni blunder. Sasa kwanza ukipata karao ako na kawife kasupu na ni haja celebrate vizuri. Yaani hajamaliza hata 2 years tangu waoane. You guy atakuwa na insist na video call. Anapigia tu mama na WhatsApp. Weka video, weka video, wacha hiyo mchezo yako. Nakuangalia. Alafu unajua ana call, unajua akicall huko mchana saa hapa hivi ni usiku. Kitu kama saa 6. Ana call video.
Akicall 5 PM ametoka patrol 5. Ni 12 Kenya.
Ametoka patrol 5.
Ni 12 Kenya.
Yeah.
Anabonga na baby, sina time mingi, sina time mingi, unajua niko pande gani wewe? Weka video. Kawife kanaweka video kamekaa kwa couch. Usikae mahali pamoja, nataka utembee kwa nyumba nione kama bado nyumba yangu iko sawa. Kumbe anataka kuangalia kama kuna raya huko. Kawife kanaenda kana, simama hapo kwa shurak. Simama kwa shurak nione hiyo kiatu kwanza.
Kadema by boots. Demi ameamua kwa tombo yanavaa Timberland boots. Yeah. Like,
Wife hata hawezi buy kangodha you guy. Leo ikiona kangodha kwa bathroom. Nimeona sura hiyo, suruali ni ya nani? Hiyo suruali nimeona hapo ni ya nani?
This royal.
Yeah.
Kwa hivyo kwa si nilinunua ingine mpya. Usinunue manguo kama sijaruti, unajua unani confuse. Sasa unataka nipate hata tag na unajua ama chama nitandika huko Haiti. You guy, tension inammaliza hizo area. Inabidi amepigia karao mwingine. Mwambia, crew, hebu kimbia kwangu ujue kama hiyo report napata ni kweli.
Au ile raia umetuma jo, kikulacho kinguoni mwako. Wewe raia ndio utaandikaga wife jo.
Sa blunder ni apate kuna karao mwingine mwenye ajali.
Unajua kuna makarao wana operate with impunity.
Yeah.
Wife and the video call one karao je ime relax kwa bed. Utafanya kitu gani? Sukuje. Tutoke bota prince nipate hapa. Sitoki kwako haraka. You guy anakuta hizo gangs. Anakuta hizo gangs you guy. Na G3. Ile kitu nimeonelea kangi Haiti. Mnimalize kabla sijarudi Kenya. Hey, guy. Kananuka because hizi raya especially zile ziko na family. You guy tension inazidi. Na unajua uko unaweza dedi.
Yeah, unaweza dedi.
Unajua unaweza kachora hivyo kiraya.
Yeah, pale ni serious. Alafu neighborhood ujui, you get waga serious cause raya ikianza kuhepa ipige kona.
Na story yako ishi hapo.
You guy, you don't know if to enter that corner. Au unajua Port-au-Prince jo ni kaa Kenya jo, ni zile ghetto za kiraya zinampataka tu raya na shonde inja Kenya. Earthquake iliharibu choo na hakuna mtu alishughulika kutengeneza choo.
Juu hizi raya like Haiti ilikuwa ni nini, ni country ya slaves.
Yeah, ilikuwa a French colony back in the days. I don't know kama ilikuwa nini ya slaves, but hiyo ndio like the first country to gain freedom. Ikikame to like the first black country. Hizi raya zilitandika walami mpaka walami wakahepa. So the only thing ni vile zitandikaga walami hivo, ati I don't know ilikuwa ndio walami wa discourage hizi country zingine. France wakasema tutawaattack tena sasa with more forces unless mkiwe mkituchotea do fulani. So Haiti wamekuwa kichotea hizi raya do fulani ndio zirudi. Ndio kitu imefanya hiyo country waga imesota. Kuzijua country uchoma kabisa.
Wanalipa na by force.
Yeah, wanalipa by force jo. Lakini hiyo country jo, ile country ni vile iya nikikwambia jo kuna nchi zinaenda jo mkundu wa shetani. Ile country ni mkundu wa shetani. Unajua kwa nini? Hii guy pia inakuwaga na earthquake jo. Yani unajua earthquake ni ile time nini? Shetani ya kinyamba. Ile ni mkundu wa shetani.
Juu kama ni hii training yao inafaa kuwa pia survival. Na si survival ya kukosa dishi. Si survival ya kufight crime. Eh?
Yeah.
Hii ni survival ya surviving mother nature.
Yeah.
Disaster preparedness.
Because kanaweza kunukia pale.
Juu unajua unaweza ingia pale useme I make moves, I'm a nut shaker.
Yeah. You get, cause kitu fani tukibonga juzo makantri zile upataga earthquakes. Kuna country ka Japan. Unajua Japan mpaka wagameunda makeja zile zinaweza withstand earthquake. Unajua hivyo? Like zile ziko, cause Japan ni earthquake prone. Yeah. Kuna mabuildings zinaweza survive. You guy, Haiti ni vile nimesema ni mkundu wa shetani. Unafikiri kuna keja inaweza survive? Kwa mkundu wa shetani inaweza survive earthquake? You guy, hakuna. So hata ikiimagine makara wa Kenya wamefika Port-au-Prince. Alafu kumeanza kutetemeka, you guy.
Cause walikuwa wanasema like nini, Haiti, it's a few earthquakes away yote isink. It's that serious. So unaweza enda pale ukiwa nini, a street cop, alafu end up ukiwa undercover cop.
Hey, you get. Nasikiza hiyo. Hey guy, hiyo ni serious. Hiyo unajua zalia.
Yo, tuna patrol huku chini ya maji.
You guy unaweza lia.
Cause ni serious you guy.
Ni serious hivyo. And then unajua earthquake. Of course, kuna areas zenye mi najua huko Haiti waga inachapa sana kuliko area zingine, kulingana na vile tu kunakaa juu kila country inakuanga hivyo.
Yeah.
So unaweza pata makarao wa Kenya
Hii raia imesema jo ni the whole country, ndio?
the whole country.
Yeah, it's the whole country, Joe.
Ikisink ni the whole country, you guy. You guy, there is nowhere to hide. Oh, but uko sema kara wa Kenya atachagua ile
Yeah.
Huyu guy anaweza tumwa jo mahali kuna kaa kunuka fast.
area.
Unajua hao wenyewe wanajua nchi yao vizuri. Wanaelewa nchi yao vizuri.
Yeah.
So labda kambi kama karao wa Kenya kamedungwa mahali earthquake zinaanzianga. So gangs hazina noma nao. Ziko tu hizo raya ziko base ya earthquake. Mahali inaanzia. Makarao wa Kenya wako na majitri. Si unaona wanatuogopa? Si unaona wanatuogopa wenyewe? Hawajui hizo raya. Because kama nchi ni yao, wanajua tu kuna place.
Yeah.
Kuna place ile.
Where it smells.
Hata unaweza pata hata hawaishi hapo. Hawaishi hapo kabisa. Wanaishi far na hiyo area.
Yeah.
So makara wa Kenya wakaerada because unajua nchi yenye ujui, you guy, especially nchi kama Haiti yenye iko na a neighboring country, hiyo Dominican.
Haujui. Yeah.
Unajua kakinuka na makara wa Kenya vile tunawajuanga. You guys wanahepea huko. Wanaweza kuwa wanakufia kwa boda. I am from Kenya. I am not Haiti. Let me in. Za Dominica zimekataa kabisa.
Yeah, 'cause hizo raya za Dominican, unajua vile ati zilitengenezwa, raya za Dominican waga ni mostly mapointi. So kitu ili happen niyo Dominican, I think, na Haiti kaskoron zote zilikuwa kitu moja. Kisa vile Maspanish walikam, walikuwa na wananajisi Mahaitians. So the more wanawanajisi, wanazaa mapointi.
I hating on them.
So hizi mapointi of course pia zikaanza kutritiwa na walami vizuri, better than mablacks. So zikaenda up zimedharau mablack sana. So kuna kuwaga na hiyo racism ya Dominican waga.
Oh, wanakuga racist hiyo design.
Hiyo si country za hepea.
Huh?
Kwanza we ati we ni una ile melanin ya nini ya Rift Valley. Kwa sababu melanin ya Rift Valley na melanin ya Nyanza ni the same. You got at least melanin ya Central. Okay, si nyinyi. Sorry you guys. But una understand, ukiwa ka light skin fulani unaweza kadha, ai sisi, hata usijidanganye.
Yeah.
So story ya kwenda DRC, okay, si DRC, ni Dominican
I mean,
You guy, makara wa Kenya wanaijua DRC.
Republic hivi. Yeah?
Wanaijua DRC. Unajua ile kitu ambayo inasaidia na Haiti sana. Wako na jirani. Makango akileta shida unaingia tu DRC. Huko kuna colt.
Yeah, Dominican Republic, yeah?
Diamond, Dominican Republic, you guy.
Wamesahau ni Democratic Republic of Congo, you guys. Unaingia pale Dominican unatafuta Lingala jo ipati. But hiyo saa tunajua ni out of the question.
We part. Yeah.
Kwenda Dominican Republic ni out of the question. So lazima tu survive hapa ndani ya Haiti, kwa zile raya zinachukia rangi black kabisa. Yeah, so ni ile self hate, ni mapointi, but with time wakazana wenyewe kwa wenyewe, wakakama wakadharau ngozi nyeusi.
Yeah.
So hata ma Haitians wenyewe kuingiaga huko inakuwaga ni tricky. Kuna kuwaga mpaka tata market, kuna market fulani ati iko kwa border ya Haiti na Dominican Republic ila ushare, na hata wakishare inakuwaga na hiyo racism, unajua. Yeah, 'cause ni country zote mbili zimesota. Unajua vile maskini anaweza dharau maskini.
Yeah.
Yeah, so itabidi hizi raia jo zijue kusurvive earthquake jo, you get. 'Cause mi sikuwadanganyagi jo, mi nakuwaga jo biach kikamtu jo natural disasters jo. Amuza makatu siku nitapatikana jo, you get, hata sijui ntalia tu.
You guy hata siwe peke yako.
Usha experience nini tremor?
Yeah, hiyo nishaisikiaga.
Hata tu like una kuconfuse cause somehow you feel dizzy.
Yeah.
Ni kama una dance, you know.
You guys try kuimagine.
And then hakuna mse ujuaga what has happened. Ni ile after like 5 minutes. Hey, kuma na kadhigithia, you know.
Alafu nakumbuka ile time Kenya kulikuwa na some earthquake tremors. Unakumbuka kama mbili tatu.
Yeah.
I think zili happen mbili. After mbili happen, after pili happen, what do you expect?
Hapo 207, if I'm not wrong. Yeah, 207.
Una expect ya tatu ita happen ama itai happen?
It happened.
Yes. So unakuwa vile ili happen. Ya pili vile ili happen. You guy Prophet Owuor jo ashaitisha press conference jo.
Yeah.
Aka predict the third one.
Yeah.
There's going to be a third earthquake unless we repent as a country.
Yeah.
You guy tukurepent lakini haikukuja. Jeziraya wakazina gambo le. Niko sure ilikuwa pahali ngoja tafadhali juu. Earthquake ikuji. Earthquake haikuji. I think mpaka Kasco wrong ira haikuwa imepredict ati ilikuwa ni Uhuru Highway sijui itapasuka ama ilikuwa imesema sijui ni university itapasuka. Ilikuwa imepredict za ovyo. Hakuna kitu ile happen. Of course iko najua tu inaongea tu you get.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, but kakinuka.
Maybe I could about expressway.
Yeah, I think maybe you get.
Yeah, that's one thing that came across.
Yeah. Yeah, so you get surviving earthquake.
You guy. Surviving earthquake itakuwa ni kitu rahisi kwa makarao. Unajua kuna makarao wanapelekwa huko ni makarao wako na experience. So ni makarao wenye wamekuwa kwa force enzi kutoka enzi za Moi.
Kenya hatujaikuwa na earthquake you get. Wako na experience gani?
Makarao wale walikuwa enzi za Moi, unajua walikuwa wanatengeneza kulikuwa na mmonyoko wa udongo you guy. So kuna kakarao kale katapelekwa kasinia, kasongok.
Yeah.
Sasa ile kitu tutafanya, unajua hii nchi tumesikia iko na earthquake.
Mimi nikifika namna hii niko na singenge na chuma na mawe, tunataka kutengeneza kiti inaitwa gabion. Makambi yetu tunaweka gabion ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Hiyo hadi kwa kikuja itaua watu Haiti, watashindwa ni malaika wameshuka ama namna gani? Sisi hakuna ile kitu inaweza kutandika. And then unaweka singenge you guy. Na za Haiti zinawaangalia zinaenda hizi raha.
You guys, unajua kuna mmomonyoko, eh?
Hapa hakuna njia.
You guys, kuna mmomonyoko wa udongo na kuna mtetemeko wa ardhi.
Mmomonyoko wa ardhi. Oh, ni oh.
You guys, si nini?
Okay.
Ni earth ina twerk. You guys wagani literally earth ina twerk. Alafu unajua nyinyi mko hapa. Try kumagine umebalance juu ya rasa ina twerk. Take.
Au unaingia kwa valley.
Yes. Najipata hapo. Kana kunukia literally.
Eh,
Kana kunukia jo.
Ah, makara wa Kenya you guy katawanukia, wanaanza kuimba marege huko you guy.
Yeah.
Culture Addis Ababa, Teri Salant.
Ah, no.
Far away.
It's good and easy.
Addis Ababa. You guy kamenuka.
Wajali sababu akakikunukia una cross tu Kenya haraka haraka.
You guy unajua hawajui ni kwa nini zile raya za Caribbean
Yeah.
Eh.
zotaka kurudi hizi area.
Yeah.
Wote wanarudi wakiwa warasta you guy.
By the way, juu huko kuna juu hata upepo tu.
Huko ni
Eh? Wachana earthquake. You got typhoons. Eh?
Oh, you Haiti kuna typhoons?
Hata hizo mawinds na nini?
Yeah.
Hey.
You guy. Hivi natoka kuambia ni mkundu wa shetani tu. You gonna susahau.
Kwa hivyo kanaenda kuwanukia vizuri. Hizo ni gani hii zenye unasema hizo?
Hayo ni upepo wa kuaminika.
Upepo.
Si unajua ushai notice kukua windy na kunyesha at the same time.
Cause
So unaona vile hata raia ndio ulikuwa unachapia hapa hivi, like kuna vile maji urise.
yeah. Nini hizo cause earthquake, kitu moja earthquake kufanya inakosigi tsunamis, eh? You guy. Tsunami ikihappen wasemaga maji inaweza rise ifike level ya KICC. You guy uko hapa umekaa chini unachiki maji jo iko level ya KICC. Hata raya kama mimi ile haiaminigi Yesu.
Na inakam.
You guy for that split second I go, Yesu Kristo. Hapa wewe natukuza jina lako. You guy unacheza, eh. Nature. Hakuna kitu ambaye ka nature.
Kwa hiyo tsunami ni noma kuliko hata earthquake.
Nature haijali. Yeah.
Hey, tsunami ni noma.
As in, okay,
Tsunami ni
Tsunami ni noma.
zote mbili, because earthquake pia inaweza kumeza, uingie kwa hiyo shimo uende tu hivyo, ama building ikuangukie.
Tsunami? Yeah. Yeah.
But ukisurvive, you guys, time tsunami ina come, you guys, tsunami ubeba kila kitu tu, itabeba building.
Yeah.
Yeah, like kusurvive hizi vitu. Ausemaga nature waga hash.
Ni maji na kamna force ingine. Hey, you guys, tsunami ni serious. Juu ile time ili hit Indonesia vizuri, ilikuwa ni 2006 huko.
Yeah.
I don't remember, sijui 206, 202, some in whereabouts. You guy. Yeah?
'Cause
At maji sijui ilikuwa ina travel na speed gani juu. Huh? Inaka pa, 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 kama imebomoa.
Mahao kaa zote.
Yeah.
Na mandae zinabebwa.
Na yeah, even after the aftermath, after tsunami, Indonesia tu ukiangalia map yake ilikuwa altered kiasi.
Alafu unajua nini?
Ukiangalia kwa satellite.
Kuzio kitu vile hata mnaisema, si unajua nini? Inaitwa Kenya yenyewe ina split into two. Inasemekana itakuwa in how many years? Like yeah, juu ya Rift Valley you get.
Juu ya Rift Valley.
Kenya ina split you get. Yeah, itafika time kutakuwa na raya ziko ile side ingine ziko sisi si wa Kenya.
Ah, oh, si tabaki
Yeah, kanaenda kusplit jo.
Lakini
Sijui na
Central.
itakuwa kidesign ya earthquake.
itachukua time, itachukua like I think ni thousands of years. Walisema wana predict itachukua nini ngapi? Because ita split even Africa into two. So hiyo half itakuwa katikati ya Kenya, Rift Valley. Yeah, so at least tumjaka tutakuwa tukue tu Nairobi, wengine Nairobi. Lakini sasa itakuwa ni wajaka na wakale wataenda na hiyo side.
Oh. Juu si tabaki Central.
Yeah, so but sisi hatutakuwa, haita happen in our time. So vile hizi vitu happen.
Yeah, it's on those ni continental drift ama plate tectonics.
Hizo continental. Walisema ita happen after how long bro? Ge, lakini nature itakagi kujua jo.
Nature inakuja kama imepita nazo.
Yeah, so no try kuimagine kuna crime ya kawaida Haiti. Kuna nature. Alafu part of that kuna language. Yeah.
Ha!
Zile raya zinabonga Kifaransa.
Na Creole jo.
The closest to Kifaransa tunajua kaa Kenya ni Lingala. Na hiyo time ndio utajua Dombolo si French you get. Haja kanaweza kunukia. Yeah, you get. Kanaweza kunukia Port-au-Prince.
Uone raya ya Haiti na kuuliza friend of four, kaambia dombolo. Because nanga kitabu iko nambwa hizi raya zinaimba in French. Yeah, you nini?
Eh?
Language barrier.
Ni serious, cause unajua makara wa Kenya wamezoea kuitisha hongo. Hawaamini kupeleka raya mbele. Na unajua pale, unajua sasa kitu ingine tunajua ni like diplomatic na whatever hizo laws na nini. Kutakuwa na ways wakibamba mgondi wanafaa mpeleke wapi? Wampeleke mbele a stand trial, si ndio? Lakini raya za Kenya zimewako negotiation na ni lugha, you guy. Ongea na yeye vizuri kabla akupeleka wapi mbele. Sasa hapa kwa like do yao, hata nimecheki do yao sijui inaitwa God or something. Although imeshinda Kenya, God moja sijui kama ni pronounce poa. Watu wanaweza research tu.
Acha nicheki, imeshinda Kenya?
The Haitian God ni one bob, one bob yao ni kama 1.1.
Ya Kenya. Oh, ni kitu kidogo hivyo.
Yeah. Ni kitu kidogo. So lakini sasa they will have to work on ways venye wataitisha hongo you. Sasa hapo ndio language barrier inaingia.
Alafu zile rayon zapata huko, maybe hiyo country imesota na hakuna corruption. Pate raya imetrap kakarau ka Kenya ikaambia kuja kwa hii kona ni kuachie ka kitu jo. Karau Kenya anaenda hiyo side ingine na anatendewa Kihibrania hivi. Nah. Hii idea, tukithink about it, it's not a good idea. You guy, language barrier.
Wanaenda kuumia, wanaenda kuumia you guy. Wanaenda kuumia. Unajua sasa itabidi wakram hizo mangoma za Lingala.
You guy, Lingala si French, you guy.
You guys unajua makara wa Kenya watambui? Ai, you guys unaona karao na G3. Mogili wa pimpa. Tena kwa wapi Mogili? You guy kamzeka Haiti kana kinywa ni nini? I am not going to repeat. Mogili mapimpa. Na hiyo inachanganyikiwa ni aje kunaenda. Sababu unajua karao akikuona si unajua lazima apatiane warning.
Yeah.
Asipopatiana warning atakaa yeye ni rebel.
Yeah.
You guy kanaenda kunuka, kanaenda kunuka juu unajua hizi raya. Hapa hivi Kenya. Kilami yenyewe wakielezea scene of crime waga watu waele wenye watu waele.
Yeah.
Sasa huko wanahitajika wajue kuelezea na lugha ingi.
Yeah.
Lugha ingi.
Itakuwa ni serious.
Okay,
Itakuwa ni serious mbaya. Itakuwa ni serious.
Yeah, unasema they?
Nini, the kuna usiye sijui ni OCP ama traffic whatever commandant, eh?
Yeah, 'cause
Si hao ndio upeanaga report. Kasema ati the bus, rest in peace to wenye walipass, because it's a clip that is out there.
Yeah.
Ati ili roll mara mob and the survivors were confirmed dead.
Oh, hiyo raia ilisema hivyo. Ge language waga serious. Alafu usha notice pia kile tunasahau, makara wale kwa Port-au-Prince wenyewe hataki hizi raya kwao.
Hawazitaki.
Unajua hivyo, hataki hizi kuza wenyewe unajua unataka watu wako.
Kutakuwa na xenophobia towards hizi raya zetu.
Oh, makarao huko na sasa tunaenda kudu nini hivi?
Wewe unadai raya kuja kwa nyumba yako.
Sasa tunaenda kudu nini kama makarao hatudai? Juu unajua makarao huko ndo wanafaa kusaidia makarao wa Kenya na kujua hizo manjia na kujua hiyo language.
Ai, hao ndio watakuwa wakiwa seti jo.
As in, mimi nilikuwa nafikiria watakuwa wanatembea karao mmoja wa Haiti na makarao kama wawili wa Kenya ama watatu ile kusaidiana.
Yeah. But hii hizi nini
Yeah, hiyo inaweza work.
Huh?
Hiyo inaweza work.
imebidi nini nikidigress kidogo, imebidi nicheki split ya Kenya. Watu wasijali, itachukua nasema a million to 5 million years. Yeah, but at some point jo kutakuwa na whole other continent. But hiyo sasa shida ni sisi humans, will humans still be there? But itakuwa like nini ita split. Alafu pia unajua ujui, I think pia the more world ina change, maybe countries hazitakuwa zina exist. Unajua a whole new other style of governance inaweza come up, because I feel like countries zina existigi juu kuna countries poor na rich.
Yeah.
Kuifika a level where there are no poor people in the world, hakutakuwa na haja ya countries. Kusiachi lami, ukienda kama mlami ufike pale kwa border ya states, wewe buda umetoka wapi? Nimetoka Germany. Waga, hey, ingia. Kuja kaka Mkenya, nimetoka wapi jo? Kenya. Ambaga jo buda jo. Rudi.
Shonde kwanza hapo.
Yeah, jo. Zi hata usishonde, ni rudi.
Unaona?
Yeah.
Kenya ni better jo. Kifika pale jo kani Somalia, kani, hey, we have one. This one needs to go somewhere, finywe kidogo.
So inadepend, hizo vitu zote zinadepend.
Oh, juu hata ukisema hiyo story ya hizo vitu za nature na nini, kwa like these theories, kuna nilikame across jana. Niko like, what if everyone in the world sahi we all jumped up and down for like 5 minutes at once, what will happen? Will the earth shake?
I don't think so. Itashake.
I'm just saying, everyone
Kutakuwa na wase east side na east side. So just use sort of bub, bub. I don't think you get earth, you get nature is, yeah. Ushasikiaga hiyo kuna msee alisema take the tallest building on earth right now, si ndio? Hizo ziko Dubai na nini. Alafu atuchukue earth vile inakaa kicho kiball, alafu itengeneze kaa ball ndogo, yeah? Ukitengeneza kaa ball ndogo itakuwa smooth. That's how much hiyo kitu unachukua ni refu kabisa, ni nothing in the grand scheme of things. Haija stick out vile unafikiria. So itakuwa at a very smooth ball. Itakuwa ni yeah. Yeah, you get. So inamaanisha hii ball wewe uguzaga kaya pool iliwachukuaga ni smooth kabisa. Ukigo deep down si smooth hivyo. Yeah, because at the earth ni smooth mbaya. Yeah. House is smoother than your nuts. Yeah. Yeah, at least nuts.
Oh, sasa hiyo ni zile raya zinaendaga huko ma space.
Yeah.
Ndio zinaona.
You know, like scientific alikuwa anasema ukichukua hiyo earth ikiwa vile ni big hivyo, si ndio? Alafu so it turn into a pool ball. Itakuwa smooth kabisa. So yeah.
Smoother than a pool ball. There's a whole different ball game.
But hizi raya zinaishia Port-au-Prince, of course ni wa Kenya. So we wish them all the best.
You wish them all the as easy ni guidelines.
Yeah, wajue tu kanaenda kuanukia jo.
Survival tactics.
Yeah, kanaenda kuanukia.
Na hiyo country si hakuna mahali unaweza epea. As in ni island.
You get mle ni mkundu wa shetani unahepa.
Yaani nasema for example, walami wako na ndege, kanuke hiyo ndege ijitoe.
Kuna Port-au-Prince, kuna Haiti, kuna Dominican.
Hiyo ndege inafaa kuwa.
Ya kuwa rescue.
So kana kataisha tu hivyo you guy. Hakuna kule unaweza epea, ni maji tu.
Kanaisha tu hivyo. Ni maji tu hiyo hivi.
Guy, hiyo ni no.
Nako kwa maji kuna fish na kungoja. Unajua hivyo?
Yeah,
Kuna fish na kungoja jo, nashindwa.
You guy jo. Kwa hivyo makarao wakae tu karibu na beach.
Hapa nashindwa, Ruto alikuwa anafikiria nini. I don't think it's a good idea. But nasikia Kenya inaenda kuchotewa. Unajua hivyo? Sijui, I think tunachotewa $200 million. So hiyo ndio Kenya inataka. Kenya ifanye hii juu ya Haiti, wanafanya juu ya hiyo funding. Sasa shida ni hii funding haita trickle down kwa makarao. Yeah. Alafu inaenda kuvunja familia kabisa.
Makarao watapata yani, lakini I think makarao waliambiwa watapata kakitu.
Juu hapa naona.
Ka allowance kadogo tu. Ndio unajua hata kama unaenda kwa baba, familia inaweza baki na kakitu.
Guy jo, hiyo ndio shida jo. Hata kabla uwekwe huko chini, pata wife asha move jo. Guy, kuna zile vitu musemaga siwezi taka life after death.
You guy.
Yeah?
Juu
Yeah.
Eh?
Vile raia utaigi life after death. Life after death waga ni ujinga. Like, oh, he's up there looking down. You guys try kuimagine jo uko up there. Ushaenda kwa heaven jo ukauliza, ni aje jo nipatie wings, jo ushapatiwa wings zako. Bado una learn how to fly. Alafu unaambiwa, cheki, look down on your family. Unaangalia chini unaona watoto yako wakicheza, uko like, oh, thank you my kids. Guy, unaenda kwa bedroom yako unaona bibi yako.
Pia anacheza.
Na sehemu nyeti jo. Alafu unajua shida, you guys, shida ngono waga ni nini?
Ako mechi.
Eh.
Kuna kitu ile hujaifanya na bibi yako, ile raha ingine itafanya na yeye. You guys, uko pale heaven. Unaanza kuflap wings, Be serious jo.
Eh,
Yeah, jo. So hii vile unasema juu ya Haiti.
mm.
Yeah, but mufikiriaga hivyo juu ya life after death. You guys mnataka life after death?
Mi niko fiti. Niko sawa you guy.
Yeah. Hauwezi taka kuwa
'Cause nimeangalia like rewards za hizi mashida zote na hazimatch up you guy. Hii righteousness, perseverance you guy. Hata hakuna nyamcho. Actually ile kitu wali give away yenye si long for menu walipatiana kitambo you guy.
Eh.
Milga nani?
Menu walishatupatia kitambo. You guy. Alafu tena activities
Yeah. You guys singing hymns.
kufuatana.
Mvaa white robes, mna sing hymns the whole day. You guys at least unajua nini? Ile heaven waga inabamba jo ni ya Kiislamu. Jo uko ndethe full time. Ya Kiislamu jo hauvagi nguo you guys.
Eh.
Uko tu ndethe.
Eh, ah, hiyo.
Cheki, uko number 1.
Shamaliza number 2 next.
Number 3.
Yeah, by the time nifika number 72. Alafu unajua ukiwa kule ndani. Yao. Fan haijalishi kwao. Chapa strokes mbili akiongea mbao namwambia, uko wapi?
Ni body count tu.
Unajua nipatia strokes mbili alete za ovyo, ama unafaa kuwa huko hera kule chini. So you get life after death unaidai?
Mimi naidai you guy.
Yeah.
Inaweza kuwa fiti you guy.
Ukiwa huko juu unaangalia kile kina happen on earth.
You guy tu ndio ujionee. Unajua unaweza kuwa labda ulikuwa mmari wife mpoa. Unaona ako faithful, anakuja kwa ka grave, kwa ka tombstone. Uko, oh, I'm not there darling. I'm right behind you.
Hiyo ni movie you guy.
Lakini kama si movie. Si movie.
Okay.
And then
Lakini
Okay.
once in a while unatokea pale Lang'ata, kwa umeshika koti hapo kwa gate.
Basi movie.
You guys raya zina
una pia for dudes. Rapture, hiyo unajua yako ni the good ending. The real ending ni ile ya Ian. Vile Ian alisema utakuwa heaven, umeshikilia kahani kadogo. Jahani kakakuwa kamob kwa tu kadogo, alafu umeshikilia milk yako. Shh, unaangalia chini. Raya iko na boxer kwa keja yako inapikiwa chapati na kuku.
You guys are yako kwa mvinyo.
Yes. You know, chikijo imesmack rasa wife wako jo. Yeah.
And then you guy watu hiyo wanafukuzwa nje jo. Na ni watu wako na mboneni mcheze nje. You guy jo, kwa usifukuze watoto waje waone TV.
Uko heaven ukika hivyo.
You guys
Jo.
You guys una scream na ulizwa ni nini?
Alafu ile
Unasema this is hell.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.